Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Basi ninamshukuru tena Mungu
I am grateful to God
kwa siku ya leo ambayo ilimpendeza
for today that He was pleased
niwe mbele ya taifa lake.
to be in front of His nation.
Ninashukuru baraza la kanisa kwa kunipatia nafasi hiyo ya kuzungumza ama kuchangia neno la Mungu pamoja.
I'm thankful for the church committee to allow me to be here to talk the word of God.
Mbele ya yote nitarudisha kwanza shukrani kwa Mungu
Before anything, I'm going to send my thanksgiving to God
kwa kuwa Mungu wetu ni mwema.
because our God is great.
Kwanza siku ya kwanza hadi leo siku ya Mungu uko barabarani na uendelee kuwa mzuri pasipo chochote ambayo inatokea, ni sifa na shukrani kwa Mungu.
From Monday to Friday, being on the road and without being interfered with any accident, it is a praise to God.
Kwa kuwa kila siku tunasikia habari tofauti, lakini Mungu wetu anatufunika.
Because every day we hear different news, but our God covered.
Na ninaenda tena matangazo ilipita kabla sijafika Jumapili ambayo inakuja, na mimi sitakuwa hapa.
And I'm going to announce that on Sunday, upcoming Sunday, I won't be here.
Nitakuwa kwa harusi ya mtoto ya mkubwa yangu, itakuwa Kentucky.
I'll be at the wedding of a daughter of my big brother in Kentucky.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mkubwa wangu alishawahi kukuja hapa, ni yule anakuwa Virginia.
My big brother is the one from Virginia, has been here before.
Basi bila kukawia tutaenda kugawanya neno fupi ambao Mungu alileta kwetu kwa siku ya leo.
Without wasting any time, we are going to the Word.
Kwa kuwa siku yote neno la Mungu huwa upya katika maisha ya mwanadamu.
Every day the Word of God is new into a mankind's life.
Jumapili ambayo ilipita, mkufunzi alitufundisha na kutuonesha Yesu Kristo ni nani.
Last Sunday we learned or study who is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ninajua kama ulikuwa unatega sikio lako,
And I know if you are paying attention,
ulisikia kwa neno la mwisho ambao mwalimu wetu alisema,
you heard the last word our teacher said,
akasema kwetu,
and he said to us,
sio kwa elimu yetu
it's not with our educations or knowledge, it's how we get transformation in our life.
ndio tunapata mabadiliko katika maisha yetu, ila ni katika kumjua Yesu Kristo
But it's by knowing Jesus the Christ and to accept to walk with him.
na kukubali kutembea naye. Ndio maana kila mmoja wetu
And that's why each one of us has a testimony in their life.
ana ushuhuda katika maisha yake. Niliwahi kusema siku ingine hapa, nilishuhudia
And I said here before, giving a testimony,
nikasema wakati nilikuwa na komala,
and I say when I was growing up,
nilikuwa sijamjua Yesu Kristo bado.
I didn't know Jesus Christ yet.
Na nilikuwa na maisha ya kusema ukinitendea kitu lazima nikulipishe na mimi.
And I had a life of saying, if you do something, I must pay back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini Yesu alipokuja ndani ya maisha yangu,
But when Jesus came into my life,
mara nyingi najionaga nakuwa kama pumbavu.
most of the time I found myself foolish.
Unaweza kunitendea kitu, lakini ninasikia amani moja moyoni mwangu inaniambia kama ile ni bure.
You can do something, and I might feel some kind of peace, but I'll be like, that is just vanity.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu Kristu ni wa muhimu katika maisha yetu.
That is why Jesus Christ is very important into our life.
Na leo nilipokuwa napekua Biblia,
And today, as I was reading the Bible,
ninajiuliza tutazungumzia nini?
and I was asking myself, what are we going to talk about?
Mungu akaweka ndani ya moyo wangu
And Jesus put a word in my heart
tuzungumzie neno ambao sio ya kigeni sana,
to talk about a word that is not new,
ambayo inasema kwa ajili ya karibia mwamba
that is said to approach a rock
ili upate kupona
so you can receive salvation.
ama upate kuokoka.
So you can receive salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na neno letu liko katika kitabu ya Kutoka 17.
And our scripture is from the Exodus 17.
Msomaji ambaye yuko tayari anaweza kutusomea Kutoka 17, unaweza kusoma nyumbani
Exodus 17
tangu mstari wa kwanza hadi 15.
from 1 to 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kutoka 17
Exodus 17,
mstari wake wa kwanza hadi 15,
1 to 15.
ambao ni historia ya wana wa Israeli.
Tunasoma Kutoka 17 mstari wa kwanza hadi 15, inasema: Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao, kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa, wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnungunikia Musa, wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akasema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. 7. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Akapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Israeli walishindwa. Alipoushusha mkono wake, Israeli walishindwa.
Amaleki walishinda.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini ya akaikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. 13. Yoshua akaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe kumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. 15. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Amen.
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 Basi andiko ilikuwa ndefu sana,
The scripture was pretty long,
lakini nilipokuwa na tafakari juu ya andiko hii,
but when I was thinking about this scripture,
niliona watu wawili pekee.
I only saw two people.
Ingalao walikuwa wengi,
Though there was multitude,
lakini tutazungumzia tu watu wawili.
but we are going to talk only about two individuals.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ilikuwa katika safari ya wana wa Israeli
It was in the journey of the children of Israel
walipofika Refidimu.
when they arrived into Rephidim.
Walikuwa katika safari ya kwenda katika mahali Mungu aliwaandalia,
They were in a journey heading to the promised land,
na Musa ndio alikuwa anawaongoza.
and Moses was leading the journey.
Lakini cha kushangaza, wao wenyewe walikuwa wanamlilia Mungu kila mara,
But what surprises, the one who were crying to God every time, the suffering are beyond.
mateso yanapita. Lakini baada ya kutendewa kitu
But after something happened,
wanapita wanasahau.
they end up forgetting.
Bwana aliwapitisha katika Bahari Nyekundu,
God walked them through the Red Sea,
wakapita kwa ushindi.
and they moved victorious.
Lakini wakati walipoendelea,
But as they're moving forward,
kiu ikakuja tena.
thirstiness came along,
Wakasahau kama ule Mungu ambao aliwatendea jana
and they forgot that the God who did it yesterday, he still today can do again.
bado yungali atatenda tena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio maana walipoanza kusikia kiu na wakaza,
And that's why when they start feeling thirsty,
walianza kuatake Musa tena.
they start attacking Moses.
Musa akajiuliza, muna nini na mie?
And Moses asked himself, what are you guys beefing with me?
Juu Musa alijua kama ule Mungu wa jana
Because Moses knew that the God from yesterday is the one that allowed them to move from Egypt.
ndio aliamuru watoke Misri. Aliwaonesha mfano wa kwanza
And he showed them the first example
ambao walipokuwa wanababaika, akawaambia hawa watu mnawaogopa,
that when they were shaking, and he said, these people that you guys are fearing, you are not going to see them no more.
hamutawahi kuwaona tena. Haikukuwa hawatawahi kuwaona tena, aseme wakishavuka na itaisha, lakini Mungu aliwaangamiza wote.
It's not that you're not going to see them after you cross, but God destroyed all of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haya yote aliyafanya kwa nini? Kwa kukuwa
All this,
hata wakirudia kesho
even if they come back tomorrow, they won't find anyone.
hawatakuta hata umoja. Amen.
Amen.
Lakini walipopata kiu tu
But when they got thirsty, they forgot all that.
wakasahau ile yote. Na ndio maana Musa alimuuliza Mungu, hawa watu niwatendee nini?
And that's why Moses asked God, what shall I do to these people?
Bwana akamruhusu
And God allowed
yeye na wazee wa Israeli wapite mbele
him and the elders of Israel to go in front
bila kusahau fimbo yake.
without forgetting his stick.
Amen.
Amen.
Na alipoenda,
And as he was going,
mwamba ilikuwa mbele ambao Mungu alimuonesha mwamba.
the rock was ahead that God presented.
Nawaza mimi na wewe, hata wazee alikuwa nao walijiuliza hii fimbo itafaa nini kwa hii mwamba?
I believe that me and you, even these elders that he had, they asked, what is he going to do with that stick on this rock?
Amen.
Amen.
Kwa akili ya mwanadamu,
On the man's knowledge or understanding, the rock,
mwamba ni kibambazi ambao inazuia mwanadamu.
it's a wall that stop a man.
Mwamba ni kitu ambao utashindwa kuvuka.
It is a wall that you are not going to cross over.
Amen.
Amen.
Lakini kwa imani mwamba ilitenda kitu ya ajabu.
But by faith, the rock did something magnificent.
Katika majiwe,
Through the stones,
kwa nguvu ya Mungu, maji yalitoka.
through the power of God, water appears.
Amen.
Amen.
Hata wazee walikuwa naye,
Even these elders that was with him,
angewaambia mbele kama nitafanya hivi,
he could have told them that I'm going to do this.
nawaza hawangemfuata.
Perhaps they wouldn't work with him.
Amen.
Amen.
Lakini alienda kwa maelekezo ya Mungu
But he went based on God's instructions.
na akapiga mwamba.
And he hit the rock.
Ilikuwa mshangao kwa wazee na maji ikapatikana.
And it was a surprise even to the elders. And the water appears.
Wana wa Israeli wakanyamaza, wakanywa na wakafurahi.
And the children of Israelites was quiet. And they drank and they were happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini nilisema mwanzo, nasema tutazungumzia tu watu wawili
But I mentioned Earlier that we are going to talk only about two people.
Ijapokuwa ndani ya Biblia kuko wana wa Israeli, kuna Musa,
Even though in the Bible there are children of Israelites, there is Moses, there is Aaron, and Nero, and Joshua.
kuna Haruni na Huri na Yoshua. Lakini katika somo letu tutasimama sana kwa ajili ya Musa na Haruni na Yoshua.
But on our study, we are going to talk about Moses and Joshua.
Musa ambao jina alipangwa na binti Farao
Moses, that the name was given from the Pharaoh's daughter.
ya kumaanisha mtu ambao alitoshwa kwa maji.
To me, it means someone who was being rescued from water.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini Yoshua ambao mkiyunani ni Yesu.
But Joshua, in another word, is Jesus.
Na ndio maana unaona kubiblia kama tunazungumzia Yesu Kristo lazima tuongeze Kristo.
And that's why in the Bible we say Jesus Christ, we must add Christ.
Kwa kuwa kulikuwa wa Yesu wengi.
Because there was multiple Jesus.
Yoshua ambao maana yake Mungu anaokoa.
Joshua, which means the God that saved.
Amen.
Amen.
Ndio maana kichwa yangu nilisema Karibiya mwamba upate kuokoka.
That's why my theme, I said, approaching to the rock so you can be saved.
Tutaangalia ambao Yoshua
We are going to look to Joshua
mbele. Tutaanza na Musa kwanza.
before we're going to start with Moses.
Musa ambao alikuwa kama ndio motere katika somo hii,
Moses was like the engine on our study.
alipoambia Joshua tuchagulie vijana,
When he told Joshua, you must choose the young man,
wakati wa Amaleki walisimama.
the time of Amalek was stood.
Unajua wana wa Israeli katika safari yao
And you know the children of Israelites on their journey,
Mungu alikuwa anapenda kuwafundisha,
God wanted to teach them,
lakini walikuwa na akili mbovu.
but they had a bad understanding.
Na ndio maana kwa mwisho utaona ni wachache ambao waliingia Kanani.
And that's why you will see at the end, it's only few that went to the promised land.
Mungu alikuwa anawatokea kuleta intervention kwa wakati tofauti,
God was appearing to them in different timing,
lakini mioyo yao ilikuwa mgumu.
but their heart was very hard.
Waamaleki walipowafata kwa vita pale Refidimu,
And when the Amalek was approaching them,
Musa aliambia Yoshua,
Moses told Joshua,
unichagulie vijana ambao utaenda nao kwenye mapambano ya vita.
you must choose the young men that are going to the battlefield.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini yeye Musa hakwenda nao vitani, hapana.
But Moses did not go to the battlefield with them.
Musa alibakia yeye na Haruni na Huri,
Moses stood back, him and Aaron and Nuri, and they went to the mountain.
wakapanda mlimani. Mlimani kila siku mlimani inakuwa anayeinua macho yake kwa Mungu
And the mountain always is for the person that lifts their eyes to God.
siku zote Mungu anamkaribia.
Every time God will appear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Biblia inatuambia kama muda wote ambao wana wa Israeli pamoja na Yoshua walikuwa mapambano,
And the Bible says that every time when the children of Israelites were in the battlefield with Joshua,
Musa alipokuwa anainua mikono juu,
when Moses lifted up his hand,
ushindi ilikuwa ya ngambo yao.
they were receiving a victory.
Lakini mikono iliposhuka chini walipigwa.
When he dropped his hand down, they get beat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndio maana mimi na wewe leo
That's why me and you today,
mikono yetu lazima imuinukie Yesu Kristo
our hand must be lifted to Jesus Christ.
siku zote. Hata nini isimame mbele ya maisha yako,
Every day, regardless of what is in your life,
utakapotumainia Bwana
when you trusted in the Lord
na kusimama kwa zamu yako,
and you stood on your own time, there is never be a day where you fail.
hakuna siku utashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio maana mara nyingi unaonaka ushuhuda hapa,
And that's what most of the time you will see some testimony here.
mtu anaenda kwenye hospital,
Someone will go to the hospital
madaktari wanampika bombe ya maneno,
and the doctor will bombard the individual with what?
lakini akisimama na kujua kama mganga ya waganga ni Yesu Kristo,
But when they stood and knowing that the doctors of doctors is Jesus Christ,
atakaporudia kukontrole ya pili,
when they come back for the second appointment, the doctor will be surprised.
waganga wanashangaa. Amen.
Amen.
Kwa kuwa tarajio yao
Because they are hoping
haiko kama yale ambao watayaona siku ya kesho.
it's not that what they are going to witness the next day.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Kuna mambo matatu peke yake.
There are three things alone.
Mkristo mpenzi, yule ambao anamkubali Yesu Kristo,
Beloved Christian, the one that accepts Jesus Christ,
ya kwanza lazima umwamini.
number one, you must believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ya pili umtumainie,
The secondly, you must put your hope in him.
na ya tatu umutii kwa kila neno.
And the third, you must obey by each word or every word.
Musa alipotembea na wana wa Israeli,
And Moses, when he was walking with the Israelites,
ijapokuwa wana wa Israeli hawakumpendeza Mungu, lakini Musa alitii Mungu na kutembea sawa sawa na maagizo ya Bwana.
though the Israelites, they did not please God, but Moses obeyed God and walked accordingly to God's word.
Na ndio maana unaona wakati wote alikuwa akimkimbilia Mungu,
And that's why you see each time was running to God,
Mungu anampatia idea nini ndio inahitajika afanye.
and God will give him an idea of what he's going to do next.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndio maana aliposimama mlimani
And that's why when he stood up on the mountain, he was with Aaron
alikuwa na Haruni na alikuwa na Huri.
and with Nuri.
Walijaribu kumsaidia
They tried to help.
wakati alikuwa akiinua mikono yake,
When he was lifting his hand
alikuwa akiomba Mungu ili wale ambao wako katika mapambano wapate kupata ushindi.
and he was praying to God, so those who are in the battlefield, they can receive a victory.
Ndio maana nitakuuliza mpenzi, siku ya leo, nani ambao unatembea naye?
That's why I'm going to ask you, beloved, on today, who do you walk with?
Unatembea na mtu ambao anaweza kuwa msaada kwako kesho,
Do you walk with someone who can be a help tomorrow?
ama unatembea na mtu ambao atakupoteza?
Or do you walk with someone who will deceive you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Musa ijapokuwa mikono ilikuwa mizito,
Moses, though his hand was heavy,
maombi ilikuwa ya makali,
the prayer was very hot.
lakini ahimidiwe Mungu kwa kuwa alipatia Haruni na Musa akili ya kutafuta msaada.
But glory be to God, because Aaron and Nuri, the knowledge to search for help.
Na msaada ilikuwa walitegemeza mikono ya Musa kwenye majiwe.
And the help was they hang the hand of Moses to the rock.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linaniambia mimi na wewe, Yesu ndiyo jiwe.
The word of God tells me and you that Jesus is the rock.
Yesu ndiyo jiwe katika maisha yako.
Jesus is the rock in your life.
Sasa mpendwa, wewe wakati unakuwa ndani ya hitaji,
Now, beloved, the time that you are in the need,
unategemeshaka hitaji yako kwa nani?
do you place your need into whom?
Tunahitajika kutegemea Yesu Kristo ambao ni jiwe la pembeni katika maisha ya mwanadamu.
We must put our need into Jesus Christ. To whom is the rock in the mankind?
Yule ambao anamtegemea Yesu Kristo hakuna siku anaweza kuangamia.
The one that trusts in Jesus Christ, there never be a day where they're going to be perish.
Mungu anatuomba tu, anaomba mimi na wewe
God asks us, He wants me and you
tumaini letu liwe kwake.
to put our hope in Him, because
Kwa kuwa Musa alipokuwa
Moses, when he was being,
amepata vitisho ya wana wa Israeli, alimwendea Mungu na akamwambia, hawa bajamaa
he went to God and said, these guys,
banaweza kunipiga hata kwa mawe.
they can even stone me to death.
Haya yote kwa nini alimwendea Mungu?
All this, why did he tell God?
Kwa kuwa tumaini lake lote alijua ya kwamba Mungu anajibu.
Because his hope, he knew that God has the answer.
Katika hitaji yako yote, ndugu mpenzi,
In all your need, beloved, God answered.
Mungu anajibu. Sio mzazi wako ndio anajibu, lakini Mungu wa mbinguni ambaye aliniokoa mimi na anakuokoa wewe, anasema leo tumkaribie na atapata kutuponya.
It's not your parent will answer, but it's the God in heaven that saved me and have saved you. He's saying today, we must approach him and he will rescue us.
Wakati ya hitaji, wakati ya shida yote unayo mpenzi,
The time of need, the time of need you have, beloved, do not put your hope in the mankind.
usimtegemee mwanadamu, usitegemee akaunti uko nayo.
Do not put your hope in your bank accounts.
Tunasikia kila siku mabenki inafanya nini?
We hear every time that banks go and collapse.
Ina collapse. Amen.
Amen.
Lakini anayemtegemea Bwana kila siku anakuwa hata tikisika.
But to whom will trust in the Lord, each time they will not be shaken.
Angalia tunaposikia hata kwenye masteti zingine,
Think about even when we hear from different states.
ulipoingia katika mchezo wetu kidogo ya LCC hapa, wengi walikuwa wameacha makazi.
When we went to LCC, many people stopped working.
Amen.
Amen.
Lakini leo LCC ingali tena?
But today is LCC still?
Hakuna. Lakini aliyesimama na Yesu Kristo hata kosa pesa ya kulipa nyumba,
No, it's not. But to whom who stood with Jesus Christ, they can't miss Money to pay mortgage.
Amen.
Amen.
Ndio maana tusikuwe distraction.
That's why we shouldn't have a distraction.
Waimbaji walituimbia hapa, wanatuambia dunia inayumba yumba.
The singer sang here, they said, the world is up and down.
Ndugu yangu, kuna mengi ambayo yananifuata yanakufuata.
Beloved, there are so many things that are following me and following you.
Lakini Biblia inakukumbusha ya kwamba mtegemee Mungu.
But the Bible said that trust in the Lord.
Na kwa kumtegemea Mungu kuna shurti moja,
And by trusting the Lord, there is one condition.
uwe mtiifu kwa Bwana.
You must be obedient to the Lord.
Hautategemea yule ambao haumtii.
You can't put your trust to someone who you do not obey.
Wengi wetu kunakuwa distrait.
Many of us, we are distracted.
Unajua Mungu alimuuliza Musa
You know, God asked Moses,
fimbo yake ataenda na ile fimbo, si ndio vile?
your stick, he's going to go with his stick, right?
Fimbo yangu na weye ni maombi mbele ya Mungu.
My stick and yours, it's our prayer to God.
Lakini kwa maombi kujibilika,
But in order for your prayer to be answered,
unaweza kuwa unasema sema kama kasuku,
you must probably talking like, but your conscience alone knows.
lakini dhamiri yako wewe peke inajua. Utaenda kumuomba mtu ambao,
You go to pray to someone.
kamata mfano hata wewe peke,
Think of this as an example.
una watoto wenye uona zala,
You have children that you give birth to.
mtoto ule mwenye hakutii wewe, akikuja kuomba kitu utampatia kweli?
The child that does not obey you and they come to ask you something, are you going to give to them?
Unaweza shindwa kumjibia mubaya, lakini hautampatia hitaji ambayo anakuja kutafuta kwako.
You might not answer them badly, but you are not going to give their request.
Amen.
Amen.
Ndio jibu yangu na yako ambao kila siku
And that is my answer, you and I, that every day we crying to the Lord, though we are not in God's righteousness.
tunamlilia Mungu, ijapokuwa hatuko katika usawa na Mungu. Mungu anatuomba tuwe katika usawa.
And God wants us to be in the same line.
Usawa na Mungu maana yake nini?
What does that mean?
Lazima tuwe watiifu mbele ya Bwana.
We must be obedient in front of the Lord.
Lazima tuwe watakatifu.
We must be righteous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila siku sisi njo benye
Every time it's us that our job,
kazi yetu, unapoona kiongozi ya kanisa
when you see a leader of the church,
unajificha, unajionyesha kama kondoo.
you hide, you pretend to be a good sheep.
Lakini tukaenda kuuliza watu ya nje wanakujua tofauti na vile sisi tunakujua hapa.
But if we go to ask the outsiders, they know you more than how we know you here.
Unasahau kama anayekujua zaidi ni ule Mungu ambao unakuya kudiserere hapa.
You forget that. The one that knows you more is God who you came to look for here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza mfichika mchungaji wako, lakini sio mchungaji ndio anakujibiaka.
You might hide to your pastor, but it's not the pastor that will answer you.
Siku za hitaji
The days of request is Jesus whom is your answer.
ni Yesu Kristo ndio jibu lako. Na ndio maana nilisema tumkaribie ili tupate jibu letu, ili tupate kupona.
And that's why I say we must approach him so we can receive our answers, so we can receive our healing.
Tuko katika muda mbaya, tuko katika wakati moja mbaya.
We are in the bad timing. We are in a very difficult time.
Ulimwengu uko unavuta.
The world is being pulled.
Ulimwengu haufurahi na wewe leo uko hapa.
The world is not happy that you are here in church.
Ulimwengu haufurahi uliacha maisha ulikuwa nao jana.
The world is not happy that you abandon your past life.
Amen.
Amen.
Lakini kitu moja itakusaidia,
But one thing that will going to help you,
ulikubali kuacha yote jana,
you accept to left all yesterday.
simama pamoja na Mwokozi, atakusaidia ufike mpaka mwisho.
Stand with the Christ. He will help you until the end.
Lakini utakapo yumba yumba, ndugu yangu, dunia itaenda na wewe.
But when you are being shaken, beloved, the world is going to go with you.
Haizuru uwe hapa kama leo niko nahubiri,
It doesn't matter if you are here just like I'm preaching.
lakini nitakapokuwa siko sawa na Bwana,
But when I am not in line with God,
ndakuwa kama kilalo pekee,
I will be just like
bridge.
a bridge.
Amen.
Amen.
Mwingine atasikia neno la Mungu
And someone will hear the word of God and will follow it, and the salvation will appear.
na kuifanyia kazi, na wokovu itaonekana maishani mwake. Mungu anakazia siku ya leo
And God is saying on today,
tumtegemee Bwana,
we must trust in the Lord.
tuwe na imani, kwa kuwa maombi pasipo imani
We must have faith, because prayer without faith, it's waste of time.
ni kazi bure. Wengi wetu tunakosa utiifu kwa Mungu.
Many of us, we are lacking obedience to God.
Kuna njia mingi ambao tunakosa kumtii Yesu Kristo.
There are so many ways where we are lacking to Obey Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuna njia mingi ambayo wewe mwenyewe unajijua kama mimi simtii Mungu sawa vile na neno lake linasema.
There are so many ways that you know yourself that I am not obedient to God according to his word.
Tukamate mfano tu kidogo hapo.
Let's take a little example here.
Mchungaji alileta tangazo hapa kutuambia
Pastor brought an announcement here by saying,
mwenyewe kuna simu ambayo ina yenyewe anayo haiwezi enda ku vibration afe nini?
to whom have a phone and they can never put on vibration, they must turn it off.
Azimishe. Amen. Anaisema madhabahuni.
And he spoke that into the altars.
Unaweza kuwa yeye alisema naona kaa nyuma kule anasema hanione.
It might be, and he said, and you are sitting on the back, and you say, he doesn't see me.
Lakini usisahau kama mwenye madhabahu iko anakuona kwenye huko.
But don't forget that the owner of the altar or the pulpit is watching you from the back.
Ile ma WhatsApp yenye uko ndani, ile ma TikTok uko ndani,
And those WhatsApp that you are in, and the TikTok that you are in,
Mungu atakuuliza siku moja.
God is going to ask you one day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ulishaacha vyote. Kama nilikuwa mfanya Uber,
You already left all. Just for me, if I was an Uber, I closed the app and I came to church.
nimefunga kazi na nakuja kanisani, si ndio vile? Sasa faida gani ukue hapa muda wote kisha na enyewe ukia tafuta hapa unaikosa?
Then what's the point? You are here the whole time, and what you came here to search, you are not receiving.
Na ungekuwa kazini kule ungeingiza dolari, si ndio vile?
And if you could have been at work, you could have made money.
Lakini kwa yote hii kwa nini unakosa ngambo yote mbili juu ya nini?
But all that why? You are losing on two sides because you are lacking obedience, beloved.
Kukosa utiifu, mpenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tuko muda mbaya.
We are in the bad, bad timing.
Tuko wakati ambao dunia iko na tutafuta.
It is a time when the world is searching for us.
Usiwaze kama shetani bado angali ule balikuwa banatuchapia Katoliki na mapembe.
Don't think that the devil is the one that they used to tell us with the horns.
Shetani inaweza kuwa hata telefone yako.
The devil can even be your phone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndio maana tuwe waangalifu sana.
That is why we must be careful.
Bwana anasema tuwe watiifu.
The Lord is saying we must be obedient.
Tunapomtumainia,
When we are trusted in Him, when we are depending on Him, on obedience, whatever you ask, God will give it to you.
tunapomtegemea katika utiifu, chochote utaomba Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mara nyingi wapagani wanapokuwa nje huku
Many times, the pagan, when they're outside,
wanawazaka kama tuko na nguvu ya ajabu ama
they think that we have a supernatural power,
tuko na maji ama vitu fulani.
or maybe we have magic or something.
Ijapokuwa neno la Mungu linasema
But it is, the word of God said,
tunayapata yote kupitia jina la Yesu Kristo.
we receive all through the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo walipomshika na kumtundika msalabani,
Jesus Christ, when they catch him and they put him on the cross,
akili ya mwanadamu ilijua kama yote imefanya nini,
the knowledge of mankind thought that they're finished.
wamemmaliza. Amen.
Amen.
Lakini alitoka msalabani na shangwe na ufungua ya kufungua uzima na kifo.
But he came down from the cross with praise, with the keys to open life and death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Wale ambao walitegemea kama wanamumaliza walishangaa tena.
The one that thought they finished him, they were surprised.
Ndio maana ndugu mpenzi, usikose katika utamu wa Yesu.
And that's why, beloved, don't miss into the beauty of Jesus.
Ulishachagua sehemu nzuri.
You already choose a good place.
Usiache dunia ikuvute tena.
Don't let the world to drag you back again.
Usiache upate kutoka katika matamu ambayo tunatarajia kupitia Yesu Kristo.
Don't leave the sweetness that we are hoping in Jesus Christ.
Karibia huyo mwamba
Approaching the rock so he can heal you.
ili akuponye. Unaweza kuwa bado una vitu ambavyo vinakusumbua sana mpendwa,
You might be something that is bothering you, beloved, but I am going to tell you, there is nothing that is impossible to God.
lakini nitakwambia tu, hakuna chochote kinaweza kumshinda Mungu. Hakuna yote ambayo inaweza kuwa nguvu kushinda jina la Yesu Kristo.
There is nothing that is impossible beyond the name of Jesus Christ.
Ila itakuomba tu, omba katika msimamo.
But he's going to ask you to ask with clear vision.
Muombe Yesu katika msimamo wa kweli,
Pray to Jesus with a good purpose, without worrying about anything that is dragging you back.
pasipokuwa na kitu ambayo inakureklame mgongo. Usiwe kama wafuasi wa Yesu
Don't be like some of the Jesus disciples
ambao walimuuliza Bwana, kwa nini tumeombea mapepo hii na inashindwa kutoka?
that they asked the Lord, why did we pray, cast these demons, and they did not?
Amen.
ran away
kwa sababu hawakukuwa katika usawa.
because they was not well.
Hawakukuwa katika usawa.
They were not well.
Mashaka bado ilikuwa ndani yao.
The doubt was yet still in them.
Ndio maana Mungu anasema na wewe na anasema na mimi, anayemtegemea Bwana atoe mashaka maishani mwake.
And that's why God is speaking to you and I. And he said, to whom who trusts in the Lord does not have doubt.
Mungu atatenda.
God will do it.
Hata nini isimame mbele ya maisha yako, Mungu atakupa jibu.
It doesn't matter what's in your life. God will give you the answer.
Mungu anakuyaga kuleta jibu mahali ambao ulishaishiwa.
God will come and bring the answer into a time that you already give up.
Wana wa Israeli walikuwa mbele ya bahari ya Shamu, waliona kifo pekee.
The Israelites, they were in front of the Red Sea, and the only thing they saw was death.
Waliona maji ambao watashindwa kuvuka.
They saw water that they cannot cross over.
Wakaona Farao anakuja kule na majeshi,
They saw Pharaoh on the back with his army,
wakaanza kupambana na Musa na kumuuliza kama hakukuwa makaburi huko.
and they stopped fighting with Moses and asking him that there was not enough cemetery there in Egypt.
Amen.
Amen.
Lakini kufunga kufumbua,
But close, open and close, God did the impossible.
Mungu alifanya ya ajabu. Lakini haikuleta wabakie kumsimamo.
But it didn't change their mindset.
Walipofika kukiu tena, waliangalia jangwani, hakuna hata alama ya mtoni, hakuna hata chochote.
When they got to the thirstiness and they look into the wilderness and they said there's not even a sign of a sea. There's nothing.
Wanasahau kama ule ambao alitenda jana
And they forgot that the one who did it yesterday, he can still do it.
angali atatenda. Na ndio maana kwenye majiwe, kwenye autarajie chochote,
And that is why through the stone where you have no hope,
maji mtoni kubwa ilitokea.
a big river appears.
Mimi na wewe ndugu mpenzi, bado neno la Mungu tunalo.
You and I, beloved, yet the word of God, we have it.
Yesu Kristo ambao ulimpokea bado angali anatenda.
Jesus Christ that you receive is still doing it.
Lakini ujiulize
But you must ask why.
kwa nini mara nyingi unakuta unaomba kila siku na unangoja majibu sana.
Why most of the time you find you pray every day and you are waiting for the answer.
Mungu anasema leo, ndugu mpenzi, jiandae vizuri, jitengeneze mzuri,
And God is saying today, beloved, you must prepare yourself. You must fix yourself well.
ujiangalie wewe mwenyewe.
You must look at yourself careful.
Yesu ana nguvu.
Jesus is his power.
Unaposimama naye kwa usawa,
If you stand with him firmly,
tumeona watu wa kansa wamepona,
we see people with cancer get healed.
tumeona watu wa silimu wanapona. Amen.
Amen. Amen.
Mzungu anasema hakuna dawa ya kansa,
A white man said there's no cure for cancer, but Jesus cured cancer.
lakini Yesu anaponya kansa. Amen.
Amen.
Tunayo yule ambao ni mkubwa,
We have the one that is powerful.
mwamba kwa maisha yetu yuko pale.
The rock in our life exists.
Unapopiga mwamba lazima jibu itokee.
When you hit the rock, the answer must appear.
Unapokosa jibu, jiambie mwenyewe kuna nini.
When you are losing or you are missing the answer, you must ask yourself, what is going on?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hatukupokea roho ya woga,
We didn't receive the spirit of fear,
lakini tulipokea roho ya ushindi.
but we receive a spirit of victory.
Roho ya ushindi.
The spirit of victory.
Kuna mambo madogo madogo tu ndio inanisumbua, inakusumbua na wewe.
There is more things that will bother me, that will bother you.
Ndugu mpenzi, usiachie mwili ambao tumevaa ikutawale.
Beloved, don't let the body that we are wearing to dominate you.
Tayari tulipata wokovu kwa neema.
We receive salvation by grace.
Tumevikwa silaha kubwa ambayo tuko naye ni kumjua Yesu Kristo na kumwacha atawale maisha yetu.
We have been covered. The biggest weapon is to know Jesus Christ and to let him dominate our life.
Atakapotawala maisha yako na yangu, lazima matokeo itaonekana.
And when he dominates your life and mine, we must find some really good results.
Amen.
Amen.
Tujitahidi.
We must try our best.
Bwana anajua kama kuna mambo fulani fulani.
The Lord knows that there are small things.
Na ndio maana anatuambia siku ya leo tukaribie mwamba.
And that's why he's telling us today, we must approach the rock.
Yale ambayo yanakuzuia ndugu mpenzi, achana nayo.
The things that are preventing you, beloved, you must forget about it.
Na kama inakushinda, mwambie Mungu akusaidie.
And if it's hard, say, God help me.
Hakuna chochote ambacho kinaweza mshinda Bwana.
There is nothing that is impossible to God.
Biblia inasema kabla Yesu angali maishani mwako,
And the Bible said, before, when Jesus still in your life,
milango ya kuzimu haitapata nafasi kwa maisha yako.
the gates of hell can never have a way in your life.
Na ndio maana unaonaka mara mingi ushuhuda inatokea,
And that's why you see most of the time through testimonies,
walikufunga
they have locked you or chained you up So you cannot be successful,
usifanyikiwe, lakini Yesu anawavuka wote na anakufanya kuwa mshindi.
but Jesus will jump more and will make you be victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tuna wengi ambao unakuta hata alipozaliwa walimpatia jina enyewe wao wanajua kama hii jina ni loke kwa maisha yake.
We have many that you'll find when they were born, they gave him a name. They know this name is a curse into their life.
Amen.
Amen.
Lakini alipomkubali Yesu Kristo na kutembea na Bwana, alikuwa mateso, atageuka furaha.
But when they accept Jesus Christ and to walk with him, he was suffering, he'll become joyful.
Na wale ambao walimpatia mateso
And the one that named him Mateso,
wanaanza kujiuliza.
they start asking.
Ndio maana unaona mara mingi unaweza enda fasi wanakupatia hata na sumu,
That's why you see most of the time, you go to a place, they even give you poison.
lakini kama unasimama na Bwana sawa sawa, sumu haitakuzuru.
But if you stand with God firmly, poison will not bother you.
Na kesho tarudia pale, wanaanza kuteta,
And tomorrow you return back and they start gossiping.
mbona akingali?
How come he still live?
Ndio maana unaona mtumishi wa Mungu Paulo wakati alilumiwa na nyoka,
That's why you know, servant of God, Paul, when he was bitten by a serpent, they all knew that that serpent killed each person.
wote walijua kama hii nyoka inalumaka kila mtu anakufa. Amen.
Amen.
Ilimluma, lakini ushuhuda ilitoka hakufa.
He was stung by a serpent, but he was not dead.
Bwana Yesu asifiwe. Haya yote kwa nini?
Praise the name of Jesus. All this why?
Kwa kuwa alikuwa na Yesu Kristo mzima maishani mwake.
Because he had Jesus Christ in his life.
Mimi na wewe tumepokea Yesu kwa neema.
You and I, we have received Jesus Christ to grace.
Sasa usimpoteze ule Yesu maishani mwako kwa sababu ya kufatana na dunia ambao inayumbayumba.
Now, do not lose Jesus Christ in your life because of keeping up with the world that is shaking.
Inayumbayumba kama mlevi.
It's shaking like a drunk man.
Tuliimbiwa hapa. Dunia haiwezi ikikushinda mpenzi,
The world, if it's harder for you, beloved,
ila tu inakuomba ujitambue.
but it just asks you to notice yourself.
Unapojitambua,
And when you are noticing yourself, approach the rock.
karibia mwamba. Amen.
Amen.
Karibia mwamba upate kupona.
Approach the rock so you can receive the healing.
Unaweza kuwa una mahali fulani ambao ulishafika,
There might be a place that you have arrived,
mwamba bado yuko, neema bado yuko, inakuomba tu fanya hatua, kata hatua pekee.
and the rock still exists. Grace still exists. They just ask you to make a step, to take a step alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sisi tuko tofauti na wa ulimwengu.
As we are different than the world people.
Ulimwengu anajua kwamba
The world people think that they depend on their strength.
anategemea nguvu yake ndio vitu yote. Lakini mimi na wewe kila siku tunashuhudia hapa,
But you and I, every time we testify here, that Jesus or the Lord have moved me past this.
Bwana amenivusha hiki, Bwana ameniponya hiki.
The Lord have healed me this.
Ndio maana Biblia inasema anayekumbatia mwamba
And that's what the Bible said. To whom you hang on to the rock,
hata mawimbi ikija ya aje haitamtingiza.
even if there is waves and different, they will not be shaken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio nilifurahishwa na mfalme Daudi.
And I was pleased by the King David.
Tutasoma tena katika kitabu ya Samueli wa pili 22
We are going to read in the book of 2 Samuel 22,
mstari wa pili na wa 4, na mwingine atatusomea Zaburi 18 mstari wa pili hadi wa 4.
2 and 4. And someone else can read Psalm 18, 2 and 4.
Samueli wa pili
2 Samuel
mstari wake wa 22,
22.
ambao mfalme mzima, mfalme kama vile leo tukamate Trump,
A king, like today we can look at Trump,
ambao ulimwengu mzima inamuogopa,
that the whole world is fearing him,
lakini yeye mwenyewe alijitambua ya kwamba mimi siko kitu.
but himself understood himself that I am nothing.
Amen.
Amen.
Na yeye anatia tumaini yake kwa yule ambao ni mfalme ya wafalme.
And he put his hope into whom that is King of Kings.
Na ndio maana mfalme Daudi akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu waniokoa na jeuri.
And that's what King David said.
Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mfalme ambao bado Alikuwa na jeshi,
The king that yet had a military and he had money,
alikuwa na pesa, lakini anashuhudia kwamba
but he testified that
adui atakapomfuata
when the enemy approached, he will call upon the King of Kings, the one that is the rock, and he's the one who's going to give him victory.
atamwita mfalme ya wafalme ambao ni jiwe lake, na huyo ndio atampatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe ambao hatuna chochote, unamuitaka nani wakati ya matatizo?
Now, you and I that we don't have anything, who do you call the time of trouble?
Biblia inatuambia kama wakati ya matatizo tumuite Yesu,
And the Bible tells us that the time of trouble we should call upon Jesus.
tumkaribie jiwe na jiwe atatupatia ushindi.
We must approach the rock, and the rock will give us victory.
Kama bado ulishawahi kumkaribia jiwe
If you have approached the rock and you did not find a solution concerning your need, you must ask your beloved, do a test.
haukupata solution katika hitaji lako, jiambie ndugu mpendwa, fanya test. Nini ambao yanakukosea?
What is lacking?
Nini ambao yanaacha?
What are you lacking?
Kama vile nilipana mfano hapa nikasema mtoto wako anaweza kuja kukuomba kitu,
Just as I gave an example by saying, your child might come to ask you for something.
hautamjibia mbaya, lakini hautampatia kwa kuwa hayuko sawa na wewe.
You are not going to answer them badly, but you are not going to give it because it's not good with you.
Amen.
Amen.
Lakini anapotengeneza tabia yake,
But when they have fixed their behavior,
utamkubali na kumpokea tena.
you will accept them and receive them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inatuambia kama mwana mpotevu alipojitambua na kurudia,
And that's what the Bible tells us that. Amen.
mwana mpotevu alipojitambua na kurudia kwa baba yake,
When he returned back to his father,
hata ndugu yake ambao alibakia na baba pale,
even his brother that was stayed back with his father,
mwenye hakupewa sehemu yake, alisikia wivu.
the one that was not given a portion, he was envy.
Amen.
Amen.
Kwa sababu baba aliamuru
Because the father allowed,
baada ya kumpokea
after receiving his lost son,
akasema mumkogeshe, mumuvalishe kanzu nzuri sana na muchinje ile ng'ombe nono.
and he said, shower him and dress him a very most expensive dress, and you must present him with a very good meat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na wakafanya karamu kubwa.
And they prepare a party.
Ndugu yake akasikia mbaya sana,
And his brother was very angry.
akajiuliza kwa nini huyu mwenye alienda kupoteza
And he said, why, to whom was lost?
wanamfanyia tena gharama,
And now they're preparing a big party.
mimi ambao nilibaki hapa
And I who stood back and stay here, and they have never done anything for me.
sijawahi kufanyiwa chochote. Biblia iko wazi inasema
And the Bible is clear, it's saying,
mtu mmoja aliyepotea anapojitambua,
one person when he was lost, when they are discovering themselves, in heaven there is a big party.
mbinguni kuna karama, mbinguni kuna karamu kubwa.
In heaven there is a big party.
Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema siku ya leo, ndugu mpendwa, ambao unajisikia ya kwamba ulikuwa mbali na jiwe, karibia jiwe tena ili upate kupona.
And that's why God is saying, on today, beloved, that to whom you feel that you are far away from the rock, welcome back to the rock so you can be saved.
Rudisha maisha yako kwa Yesu Kristu ili uone utamu wa Yesu.
Return your thoughts to Jesus Christ so you can taste the sweetness of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu kuna utamu mpendo.
To Jesus, there's sweetness, beloved.
Nilitoka kushuhudia hapa nikasema wakati nilikuwa na komala, mimi nilikuwa mrudisha kisasi.
I came to testify here. I said, when I was growing up, I was a person that loved to pay back.
Amen.
Amen.
Lakini kwa kuwa utamu kwa Yesu iko, nilishasikia utamu kwa Yesu, yote unaweza kufanya,
But because there's sweetness to Jesus, I've tasted the sweetness of Jesus. Everything you will do,
Yesu atanipatia na nguvu ya kuvumilia.
Jesus will give me a strength to hold on to it.
Sio mimi, lakini Bwana ndio ananisaidia nivumilie yote unanifanyia.
It's not me, but it's the Lord that will help me to control.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapomkosa
When I am missing it,
tachachuka na itakuwa vibaya sana.
I will lose my mind and it's going to be very bad.
Ndio maana sisi wapendwa ambao neema ya Mungu ilitushukia
And that's why us, beloved, that we have grace and receive Jesus Christ in our life.
tukampokea Yesu Kristo maishani mwetu, tusikubali dunia ambayo inayumba yumba itupokonye mahali tuko,
Let's not accept this world that's shaking to take us where we are, to take us from where we are.
itupoteze tena. Neema ya Mungu ipotee kwa maisha yetu.
The grace of God to go away out of our life.
Bado mwamba angali anatutafuta.
The rock is still searching.
Yesu Kristo bado ana lazima yako.
Jesus still needs you.
Angalia pembeni yako, wanani wanakuzunguka.
You must look next to you. Who is surrounding you?
Musa alisaidiwa na Haruni na Huri ambao walijipata kwamba mikono ya Musa iko mzito sana.
Moses was helped with Aaron and Nuri, that they found themselves that the hand of Moses is heavy.
Walimaliza na kusimamisha jiwe hadi taifa la Israeli lilipata ushindi.
And they decided to put some stone until when the nation of Israel got victory.
Bwana Yesu asifiwe. Pesa lako linaweza kushindwa kukusaidia.
Your money might not be able to help.
Baba yako anaweza kushindwa kukusaidia.
Your father might not be able to help.
Lakini utakaposimama na Yesu Kristo utakuwa mshindi mpendwa.
But when you stand with Jesus Christ, you'll be victorious, beloved.
Utakaposimama na Yesu utafanyikiwa maproje yako.
When you stand with Jesus, you will be successful in your projects.
Sisi wenyewe tuko ushuhuda maishani yetu.
Us, we are the testimony in our life.
Tulipokuwa ninaanza safari ya maisha,
When we and I started a journey in this thing called life,
nilibaki mwaka 7 bila kuzala.
I was stayed 7 years without being able to have a baby.
Sijue kama unaweza kufanya imagination uangalie ni majiwe ngapi nilipokea
Conceive. I don't know if you can think of how many stones did I receive from the outside, just as inside.
ya nje kama vile ya ndani. Lakini neno moja ilipata kunisaidia, nilibaki chini ya mvuli wa Yesu Kristo.
But one word that was able to help me, I stood under the umbrella of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa singekuwa na Yesu, ningelifikia kwenda kutenda yale ambao ulimwengu ilikuwa inataka mimi nitende.
Because if I didn't have Jesus, I would have think of going to do the things that the world wanted me to do.
Lakini Mungu alinisaidia kwa kuwa nilimtegemea.
But God helped me because I depend on him.
Na nilikuwa na majibu ya kuambia watu,
And I had answers to tell people.
nawaambia najua Mungu ambaye aliyeniumba bado angali na nguvu maishani mwangu.
And I told them, I know God that created me, he still have power in my life.
Amen.
Amen.
Na ndio maana niko gisi niliko leo.
And that's why I am the way I am today.
Amen.
Amen.
Ninajua wengi wanapitia kipindi kama hiyo.
I know many are going through times like this.
Kuna wengi wanapitia kipindi kama hiyo.
There are many going through times such as.
Mashimango iko mingi maishani mwako.
There are so many.
Lakini ndugu mpendwa, Mungu anakutangazia karibia Yesu Kristo.
But beloved, God is announcing approaching Jesus Christ.
Tumaini lako liwe kwa Bwana katika utiifu, katika imani, na maombi yote utaomba itajibiwa.
Your hope must be to God. Through obedience, through faith, and to all the prayer you're going to pray will be answered.
Haizuru
It doesn't matter
nani dire ikuwe namna gani.
how long it takes.
Utakaposimama katika msimamo, Bwana atajitukuza maishani mwako.
When you stand firm, God will be glorified in your life.
Ya muhimu tu, karibia Yesu Kristo.
The most important is approach Jesus Christ.
Usibakie distraction.
Don't just stay distracted.
Dunia iko napenda ikurekipere.
The world wants to take you back.
Dunia iko na kureklame.
The world is claiming you back.
Lakini una neema kidogo kwa kuwa haukujiokoa mwenyewe.
But you have grace because you didn't save by yourself.
Ni Bwana ndio alikuokoa.
It's God who saved you.
Amen.
Amen.
Juu tuna wengi ambao tunaendaka kuwahubiri lakini hawajawahi kubadilika.
Because we have many that we go to preach, but they have never changed.
Wanabaki wale wale.
They stay the same.
Lakini mimi na wewe ambao tulikata hatua, bado Yesu ana nguvu.
But you and I that we took a step, yet Jesus is powerful and is asking you to just come back.
Anakuomba tu umrudilie mpendo. Mrudilie na atakujaza tena.
To just come back and he's going to refill you.
Popote inaweza kuwa chochote ambao unayo.
It might be anything that you have.
Sikuja kukujaji, hapana.
I didn't come here to judge you.
Neno la Mungu lilikuja kwa ajili umurudilie Bwana wako.
The word of God came because he wants you to return back to your Savior.
Umurudilie Mungu ili akufanye kuwa mshindi.
To return back to God so he can make you victorious.
Umurudilie Mungu dunia ipate haya.
To return back to God so the world can be shameful.
Kama vile Bwana wetu msalabani alipatiza watesi wake wote aibu, ambao waliwaza kifo ndio mwisho wake, kumbi ilikuwa njo ushindi juu ya ushindi.
Just as our Lord on the cross was shamed all those people that thought death is the end. But that was the victorious beyond victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, ndugu mpenzi,
Beloved,
usitoke mlango hii kabla haujafanya uamuzi wa mwisho.
don't leave that door before you make a final decision.
Inawezekana ni kwa sababu fulani Mungu alikuleta leo.
Perhaps it's by something God brought you today.
Inawezekana uko na siku za mingi sana hauko kumsimamo tena.
Perhaps you have so many days you are not on the decision line.
Lakini ashukuriwe Mungu ambaye aliruhusu hatua yako tena ya miguu iingie ndani ya nyumba hii.
But glory be to God that allowed that your step for you to come today here.
Neno la Mungu alijawahi kutoka bure.
The word of God does not come in vain.
Kuna yale ambayo Mungu anatarajia maishani mwako.
There is something that God is hoping in your life.
Kuna mahali Mungu anapenda uende leo tena.
There is a place that God wants you to go.
Usibaki kama wana wa Israeli ambao walikuwa wanatendewa usiku na mchana
Don't stay like the Israelites, that they were being Miracle happened night and days, but yet they were being shaken.
Lakini bado walikuwa wanayumbayumba tu. Na ndio maana Biblia inatuambia kama wachache pekee walifikia lengo.
And that's what the Bible tells us, that only few got to see
Amen. Mimi na wewe tuwe miongoni ya wale wachache ambao tunafikia lengo ya kuokoka,
the promised land. I and you, we must be among those few that we reach to the point of being saved.
kwa kuwa taji inatayarishiwa, taji inatungoja,
Because, amen, because there is a crown waiting,
lakini kwa wale ambao watakuwa washindi.
but only to the victorious.
Acha neno la Mungu liwe kwako na kwangu.
Let this word of God be to you and I.